Leo ikiwa ni siku ya tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2025, mtazamaji popote pale ulipo, kwenye exclusive interview tuko naye Abdul Nasoro Makau ambaye yeye kama yeye ni mzaliwa wa Tanga, lakini kwa sasa anaishi nchini Marekani. Abdul tumekuwa tukimshuhudia kwenye social media mbalimbali katika mapambano ya ngumi ama masumbwi. Ilianzaje mpaka akapata hizo nafasi na hatimaye na akawa anachukua nafasi za ushindi?
Kwa majina naitwa Abdul Nasoro Makau, nimezaliwa Tanga, Tanzania, ila kwa sasa ninaishi Houston, nchi ya Marekani. Nilianza ngumi hapa Tanga, Tanzania wakati nina kaja miaka 7 au 8. Mjomba wangu Hussein Bakari alikuwa mpiganaji na alikuwa ananipeleka mazoezini na nikaanza kupenda mchezo wa ngumi na mpaka leo nipo ndani ya mchezo wa ngumi. Nilipofika kule Marekani nilienda gym moja inaitwa Houston Coliseum Academy na nikaanza pale na kocha mpya kwa kama miezi 3. Alafu baada ya miezi 3 kocha mwingine akaja, huyo kocha ndo nikapata naye pambano langu la kwanza. Ndo baada ya pambano langu la kwanza akasema una kipaji, ndo akanichukua ndani ya timu yake na mpaka leo nipo na huyo kocha.
Utofauti wa uchezeshwaji wa ngumi huko nchini Marekani na Tanzania ukoje?
Utofauti wa gym kule Marekani na huku, kwanza kule gym zao ni kubwa na wana vifaa vingi zaidi ya watu wa huku. Na kule kila gym wana kocha kwenye kitu ambacho anakiweza. Kuna kocha ambayo yupo vizuri kwenye mambo ya technical boxing, kuna kocha ambaye yupo vizuri kwenye labda viungo, kuna kocha ambaye yupo vizuri kwenye mambo ya sprinting, mambo ya kukimbia. Kwa hiyo kule kuna kocha wa design nyingi, na huku muda mwingi kuna kuwaga kocha ambaye kila kitu ni yupo kwenye kitu kimoja na ndo anayeongoza kila kitu.
Kitu ambacho nahitaji kufahamu ndugu yangu Abdul, tunaona unazidi kutrendi sana. Nini siri ya ushindi kwako?
Siri ya mafanikio kwangu mimi ni kwanza kumsikiliza kocha wangu kwa bidii, kufanya kitu anachoniambia kwa kadri ya uwezo wangu, na vingine namwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nina mapambano 10. Nimepoteza mapambano kadri moja.
Katika mapambano 10.
Ndio.
Ni mengi zaidi ambayo tungetamani kuweza kuyafahamu kutoka kwa Abdul Nasoro Makau, lakini tufahamu mengi zaidi hasa kutoka kwake. Malengo yake ni yapi zaidi ambayo na yeye anayataraji kwa hapo baadaye?
Malengo yangu kwenye ngumi ni kuwa bondia mkubwa zaidi na kuipeperusha bendera yangu ya nchi ya Tanzania zaidi. Changamoto zipo nyingi. Kuna mtu akipigwa anaweza kata tamaa, mtu akitoka damu anaweza kata tamaa, unaweza ukalia. Yaani mchezo wa ngumi ni mchezo mgumu, ila mimi sitokata tamaa na nitakuwa mtu mkubwa. Nina style nyingi kwa sababu ukikutana na mtu ambaye kazoea style yako lazima ubadilike, uwe na style nyingine.
Kumekuwepo na tetesi ya kuwa kule wenzetu wakipigwa kichapo kikali na Mwafrika akachukua ushindi, basi waga inaleta hali ya fedheha ama aibu fulani. Lakini Abdul atuelezee kwa sababu yeye anaishi kule kwa sasa.
Kweli ukimpiga mtu kule kwao ni inakuwaga ni aibu kubwa, kwa sababu kwanza kule ukimpiga mtu kwao, majaji wa kule watajaribu kutupa wewe ushindi, watajaribu kumpa yule mwingine ushindi hata kama umempiga. Ila kama umempiga kama yani umempiga sana kwa point nyingi, ni lazima tu akupe wewe ushindi.
Okay, labda tunataka kufahamu kati ya mapambano yote hayo, yapi ambayo yamekupa ugumu zaidi?
Pambano gumu ambalo niliwahi kupigana ni lilikuwa linaitwa Golden Gloves Texas Tournament, kwa sababu ile pambano ni mabondia wote bora mji mzima wanakutana na wanapambana, na ni pambano la siku 3. Kwa hiyo ukishinda siku ya kwanza unapigana tena siku ya pili na unapigana tena siku ya tatu ambayo ni finali. Na niliweza kushinda mapambano yote matatu.
Baada ya kuwa Umeshinda hilo pambano, labda tunataka kufahamu zaidi kwako ili kujengea nini, lakini pia wenzetu kule iliwapa picha gani zaidi kwako?
Ilionyesha nina mchezo wa ngumi so mchezo ngeni kwangu, na iliniweka katika wapiganaji wazuri katika mji wa Houston.
Ikiwa leo ni tarehe 4 mwezi 8 mwaka 2025, Abdul Nasoro Makau anarudi tena nchini Marekani. Na nikufahamishe mpenzi mtazamaji, tarehe 16 mwezi huu wa 8 mwaka 2025, Abdul Nasoro Makau ana pambano lake kule kule nchini Marekani. Maandalizi kwako yakoje?
Huko Tanga Tanzania nilikuja kwenye likizo, ila wakati nipo kwenye likizo yangu hapa Tanga nilikuwa nafanya maandalizi yangu ya pambano langu la tarehe 16 mwezi wa 8 kwa Jeba Boxing Gym. Na nipende kumshukuru Teacher Jeba na wanafunzi wake wamenisaidia mimi kujipush na kuwa bora zaidi na kuniandaa katika pambano langu hilo. Ninawaahidi wanatanga wenzangu na Watanzania kwa ujumla kwa ushindi. Kikubwa mniombee dua wanatanga wenzangu na Watanzania kiujumla. Lakini pia ninapenda kumshukuru baba yangu Nasoro Makau na mama yangu Mariam Daudi kwa kunishauri kuendelea kufanya vizuri zaidi. Na mimi kama Abdul Nasoro Makau ninawaahidi kuendelea kufanya vizuri zaidi na sitawaangusha.
Wanenaji wenye kunena wanasema hakuna lenye mwanzo likawa halina mwisho, likawa halina tamati. Kikubwa zaidi tunamwombea kila lenye kheri kijana wetu huyu, Mwenyezi Mungu amjalie kila lenye kheri katika safari yake. Mimi naitwa Nasir bin Nasir, nyuma ya kamera si mwingine ni Samimi. Wakati mwingine tena tunasema bye bye.